Ayamkini mtazamaji wa kipindi cha Morning Kuchele asubuhi hii leo, ni kukaribishe sana zaidi ya sana katika kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele, na leo tumebahatika kuwa na mtaalamu wa masuala ya kiuchumi hapa mkoani Mtwara, ndugu yetu Mussa Mziya. Tutazungumza naye mambo mengi ikiwemo namna gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia trilioni 41.5 za bajeti ya mwaka huu zinaenda kuwanufaisha wanamtwara pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Langu jina ni Kemkem Kemalkem. Asante sana. Karibu sana kaka Mzia.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele. Asubuhi ya leo tukasema ni vyema tukutane na wataalamu wa masuala ya uchumi na tuzungumze nao katika kutamani kuwahabarisha watazamaji na wananchi wa Tanzania pamoja na wanamtwara kwa ujumla.
Okay. Naam, naam.
Tunapoizungumza hasa juu ya bajeti ambayo serikali imejinasibu kwa kuweka fedha zaidi ya trilioni 41.5. Hizi kwetu, hii bajeti ya serikali inaweza ikaleta tija kiasi gani? Na tunapoizungumzia bajeti ya mwaka wa fedha unapobadilika, inalenga nini hasa? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kunikaribisha katika kipindi hiki kupata fursa kuongea na watazamaji wetu kuhusiana na jambo ambalo tuko nalo sasa hivi, kwa sababu huu ni msimu wa bajeti na kwa sasa hivi ni bajeti katika nchi zote za Afrika Mashariki katika siku moja zinatajwa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Of course hapo baadaye nitazungumza ni kwa nini, lakini kwa ujumla tunapozungumzia bajeti ni jambo tu la kawaida. Bajeti ni mpango wa fedha.
Mpango wa fedha.
Na tunazungumzia sasa hivi katika level au katika nafasi ya serikali, lakini bajeti unaweza ukaizungumzia hata katika nafasi ya familia, nafasi ya mtu binafsi, nafasi ya taasisi na kadhalika, kikundi.
Kikundi na kadhalika ya
Tuna vikundi kwamba ni mpango wa fedha. Huu mpango ukoje? Ni kwamba ni mpango wa mapato na matumizi ya fedha, kadiri fedha mnavyozipata na kuzipangia matumizi yake.
Na matumizi.
Hiyo ndio bajeti kwa ufupi.
Naam.
Sasa tunapozungumzia, kwa sababu tunazungumzia bajeti ya serikali, ni kwamba ni mpango wa fedha au mpango wa mapato ya serikali kutoka katika vyanzo maalum au vyanzo mahsus na matumizi yake katika kutumikia wananchi.
Ndio. Mahususi.
Hiyo ndio bajeti.
Ndio bajeti. Ndio. Lakini sasa.
Na pia huwa ni katika kipindi maalum, sio labda inaweza ukapanga kwa mara nyingi ni mwaka mmoja mmoja, lakini inategemea, unaweza ukawa na bajeti ya mwezi mmoja au miezi mitatu na kadhalika, lakini bajeti ya serikali unazungumzia ni bajeti ambayo inapangwa katika mwaka mmoja mmoja.
Ndio. Naam, lakini sasa tunapoizungumzia hii bajeti ya 2023, wewe kwako mtazamo wako ukoje kama mtaalamu wa masuala ya kiuchumi na mpaka tunapanga tunafikia inakamilika tunapata hii trilioni 41.5, inakuwaje?
Ndio. Kwanza niseme bajeti ni uchumi, na ukitazama lengo la bajeti katika mpango wetu wa maendeleo ya miaka mitano, mpango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata mpango wa bajeti ya mwaka huu ni umelenga katika uchumi.
Uchumi.
Na kwa mfano kwa sasa hivi tunasema mpango wetu wa ujumla tunavyoangalia wa bajeti ni kwamba ni kuangalia ukuaji wa pato la taifa, kuangalia namna gani tutaweza kuendana au kuenda vizuri na mfumuko wa bei, lakini vile vile tunaangalia mapato ya ndani, tunapata kwa maana ya uchumi ile pato la taifa, GDP ni kiasi gani uchumi unakuwa kwa kiasi gani kwa maana ya GDP, lakini pia akiba ya fedha za kigeni, tutakuwa na fedha za kigeni za kiasi gani.
Ndio. Ndio. Pato la taifa.
Kwa hiyo kuna vitu hivyo ambavyo vinatazamwa kama mpango wa bajeti, unaangalia vitu gani.
Kiasi gani?
Kwa hiyo ninavyosema bajeti ni uchumi, ni kwamba una lengo pana la kuweza kukuza uchumi wa taifa katika sekta zote za uchumi, za uzalishaji na kadhalika, lakini hilo ndio lengo kubwa la kupanga bajeti.
Ndio. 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 Na tunavyoitazama hii bajeti sasa ya mwaka huu pengine tunaizungumziaje?
Ukiitazama watu wengi wanaona kila mwaka bajeti inakwenda juu, inakwenda juu. Je, fedha zinapatikana wapi? Lakini ni kwamba kutokana na mwenendo wa bei, mwenendo wa thamani, lakini na vile vile ukuaji wa uchumi wenyewe, basi utakuta kwamba mwaka hata mwaka mpango wa fedha Unapanda juu kwa sababu yale mambo ambayo tunataka tuyaweke kwenye bajeti yale ya kimaendeleo yanakuwa wakati huo labda thamani yake ni kubwa au gharama yake ni kubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Halikadhalika hata fedha za matumizi ya kawaida, kwa sababu tunaposema matumizi ya kawaida kwenye bajeti ni fedha ambazo zinatumika kulipa mishahara kwenye serikali kuu, serikali za mitaa, lakini hata katika taasisi nyingine za serikali.
Mm. Mm. Mm.
No. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba bajeti sasa hivi ambayo ni takriban trilioni 41.5 imewekwa mahsusi hasa kuweza katika kuwekeza katika sekta za uzalishaji.
Mm. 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 Ndio.
Sekta ya kilimo kwa mfano tutaizungumzia kidogo kwa sababu sekta ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza kwa dakika tulizonazo, lakini kwa mfano sekta ya kilimo imeongezewa fedha maradufu maradufu kuweza kuwekeza katika miundombinu na kadhalika, kuweza sekta hii ambayo ndio inaajiri watu wengi sana iweze kukuza uchumi wetu kwa takriban 10% katika miaka hii mitano tunayokwenda nayo.
Mm. Mm, ndio. Kuzimaliza zote. Ndio, ndio. Mm. Ndio. Kukuza uchumi. Mm. Mm. Ndio. Na tukitazama sasa, sisi wanamtwara ni miongoni wa Tanzania ambao tutaweza kuinufaika na bajeti hii, lakini tuambiwe pengine kama wewe mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, bajeti inaenda kumnufaisha Mtanzania mmoja mmoja kwa kiasi gani? Kwa sababu wakati unaona kunakuwa na changamoto ya ufahamu, kufahamu masuala haya ya kibajeti. Unaona serikali tengeneza bajeti kubwa, tengeneza nini, lakini inatengeneza budget number au inatengeneza bajeti ambayo inaenda kutenda kazi ambapo watu wakapata mafanikio na bajeti hiyo. Je, kutakuwa na matumaini yoyote kwa wananchi pengine kwa fedha hizi ambazo zimewekwa kupitia miradi mbalimbali? Na pengine tuwaambie wananchi kwamba ni namna gani, mchakato gani bajeti na fedha hizi zinavyopatikana, yaani kwa sababu wakati mwingine sio fedha zote zinatoka serikalini. Mchakato wake, namna unavyokuwa na namna ambayo unaweza ukawanufaisha.
Kwanza wewe nianze na hilo kwamba mapato ya serikali hasa hasa yanatokana na kodi kama unavyofahamu, lakini kuna mapato ambayo sio ya kikodi ambayo ni mapato kutoka kwenye halmashauri zetu na kadhalika, lakini pia kuna misaada au mikopo ya masharti nafuu, kuna mikopo ya kibiashara. Zote hizo ni source ama ni njia za kuweza kupata fedha hizi tunazosema 41.5 zinapatikana kwa namna hiyo, na pindi zinapopatikana basi serikali huziwekeza au huzitumia katika maeneo makubwa mawili, kwamba kuna matumizi ya kawaida, tuna watumishi wengi wa serikali, mishahara na kadhalika, lakini kuna matumizi yale ya maendeleo ambayo sasa yale ndio na kuja kujibu swali lako la pili kwamba zinaendaje kumnufaisha mwananchi mmoja mmoja na kadhalika, kwamba serikali inawekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo, na kama tunavyojua sasa hivi tuna miradi mingi mikubwa na midogo ambayo inakwenda kutoa manufaa kwa Watanzania. Mwisho wa siku Mtanzania mmoja mmoja atanufaika. Kwa mfano, kwa mwaka huu serikali imeongeza, nichukulie mfano wa sekta moja ya kilimo ambayo inaajiri zaidi ya 80% ya nguvu kazi ya Watanzania.
Mm.
Sasa kwa kuwekeza zaidi, na serikali sio kwamba itakwenda italima au itafungua mashamba makubwa, itaweka miundombinu.
Mm. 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 Ndio.
Hata kwa mwaka huu wamesema watakuwa na hizi block farming ambayo watakuwa na mashamba makubwa lakini miundombinu ya umwagiliaji na kadhalika.
Mm. Mm. Mashamba makubwa. Mm.
Sasa serikali ndio inaenda kuweka fedha katika maeneo hayo ili sasa vikundi au Wanatanzania mmoja mmoja waweze kufanyia kazi miundombinu ile kwa kuweza kulima au kuendesha mashamba na kuweza kupata faida aidha katika kikundi au mmoja mmoja kadri ambavyo watapangiwa na serikali ya eneo fulani.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele. Asubuhi hii ya leo tunapata mapumziko mafupi ya kuweza kufahamu namna ambavyo sensa inaenda kufanyika Agasti 23 mwaka huu. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Naam, lakini sasa hapo sasa tutarudi tujaribu sasa kuona nini mitazamo yako baada ya bajeti hii, maoni yako.
Okay.
Tumekula dakika ngapi?
Sasa
10.
haraka haraka hivi.
Zinaenda kweli kweli, zinadondoka kweli.
Tulikuwa na vipindi wakati ule Radio Free Africa, TV nini?
Mm. Eh, eh,
Yani mnakuwa na masaa mawili, maana tulikuwa na live zile za vya asubuhi, tuongea asubuhi.
muda unaona unaenda. Eh, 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 eh. Yaani kwanza unaona muda umeenda.
Sasa kama hivi yani tu almost 50%.
Dakika yetu, yeah. Mm.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, tumerejea kwenye kipindi chetu hiko cha Morning Kuchele asubuhi hii leo, na tumemsikia Mheshimiwa Rais hapa akizungumzia juu ya kuwataka Watanzania wote kujiandaa na sensa ya Agasti 23 mwaka huu, ambapo anasema jiandae kuhesabiwa. Naam, pengine tunarejea kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele na mtaalamu wa uchumi Bwana Mzia, tunaona namna ambavyo Watanzania wengi katika maeneo tofauti wanavyoizungumzia bajeti hii ya 22/23. Lakini nini hasa tunahisi kwamba bajeti hii inaweza ikaonekana katika mabadiliko makubwa ambayo yenye kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania, au tunahisi itapita kama bajeti zilivyo bajeti zingine?
Naam, kwa maoni yangu na nilivyoiona bajeti, nimepitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli ni bajeti ambayo ina matumaini makubwa kwa upande wangu. Ina matumaini makubwa kwamba imegusa maeneo ambayo yatakwenda kunufaisha Watanzania, sekta zile muhimu ambazo ni za kuinua uchumi, kama nilivyotangulia kusema kwamba bajeti ni uchumi, zinakwenda kuhuishwa na kuweza kufanya vizuri. Kuna mipango nimeona katika nani kwamba kwanza ni kuongeza mapato. Kwa bahati nzuri tukiangalia bajeti ya mwaka jana, makadirio ya mapato ya bajeti ya mwaka jana yalikwenda kwenye takriban trilioni 19 ambayo ni zaidi ya asilimia 80-85 ya lengo, kitu ambacho ni kizuri.
Ndio.
Sasa kwa bajeti ya mwaka huu ilivyopangwa kufikia kwenye trilioni 41 ni jambo linalowezekana, na hizo fedha zimewekezwa katika maeneo muhimu kama nilivyosema, maeneo ya kilimo, maeneo ya mifugo, maeneo ya miundombinu.
Mifugo, miundombinu,
No, tuna kwa mfano katika sekta ya uchukuzi kuna swala zima la reli ambayo inaendelea kujengwa. Kwenye sekta ya nishati kuna gesi pamoja na umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
gesi na vitu vingine.
Lakini kwa upande wa madini kuna uwekezaji mkubwa ambao utafanywa au mipango mikubwa ambayo itafanywa, na yote hiyo inalenga kumkomboa mwananchi. Lakini pia mwaka huu kuna mambo mahususi ambayo yamefanywa, nayo ni kubana matumizi ambayo sio ya lazima. Mheshimiwa Waziri amezungumza kwamba kuna matumizi, serikali inatumia fedha nyingi sana katika magari ya serikali. Sasa kwa bajeti ya mwaka huu takriban serikali inakwenda kuokoa zaidi ya bilioni 500 kwa sababu kwa mara ya kwanza, kwa sababu miaka iliyopita au mwaka jana ilitumia zaidi ya bilioni 558 kwenye magari, mafuta pamoja na vipuri.
Kwa mara ya kwanza. Ndio.
Sasa mwaka huu Mheshimiwa Waziri amezungumza pale kwamba wataangalia wananunua magari machache ya viongozi wa wizara na idara na mashirika ya serikali ambayo wanastahili, lakini wengine ambao wanastahili kuwa na magari basi serikali itawakopesha ili watumie kama ya kwao ambayo watagharamia wenyewe kwa
Unahisi hiyo itakuwa na tija kiasi kikubwa?
itakuwa na kwanza, itakuwa imeokoa fedha nyingi. Naona fedha nyingi sana imeokoa kwa ajili ya magari ambayo uzoefu unaonyesha kwamba yanatumika
Kawaida.
isivyokuwa na kiutaratibu, si vibaya.
Kiutaratibu.
Naona kuna utafiti umefanyika kwamba kuna magari zaidi ya 100 ngapi yamepita kwa weekend moja kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Sasa hayo ni matumizi ambayo sio, lakini gari likiwa la mtu binafsi, ni kiongozi atalitumia vizuri, lakini kuna maswali kwamba je, anaweza kafanya kazi inavyotakiwa na gari lake?
Na gari yake. Yeah.
Nadhani serikali itaweka utaratibu, inaweza hata kaweka appraisal, kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba unapewa majukumu ya kufanya uyafanye, na serikali itakupima kwa majukumu yale.
Yeah. Kwa majukumu yake.
Sasa kama hukuyafanya, sijui utatoa sababu gani, sina gari au gari sijui, lakini nadhani serikali itaweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba haya magari binafsi yanatumika kuhakikisha kwamba kazi inafanyika vile vile.
Naam, kuna kitu ambacho labda pengine natamani kusema. Watanzania wengi wamekuwa na Minong'ono ya kuzungumzia deni la taifa.
Ndio.
Pengine hili deni la taifa linapozidi kukua, na Mheshimiwa Waziri anasema tuendelee kukopa kwa sababu Tanzania ili nchi imarike lazima tukope na taifa likae sawa sawa. Hii ni sawa?
Ndio, kwa sababu ukopaji una viwango vyake, na vile vile kama nchi kuna vipimo vya kimataifa vinavyoonyesha kwamba nchi fulani inakopesheka. Na hakuna mtu atakukopesha bila kuangalia viwango ambavyo vinafanywa na taasisi kubwa za dunia ambazo wanasema nchi fulani Tanzania inaweza ikakopesheka, ndio unakopeshwa. Kwa hiyo bila hivyo huwezi ukakopa. Kwa hivyo tunavyokwenda, mikopo ambayo tumechukua, hii mikopo inahimilika na itarudi kwa mujibu wa viwango ambavyo vimewekwa. Kwa hivyo bado na katika bajeti ya mwaka huu vile vile kuna mpango wa mikopo ya masharti nafuu na mikopo ya kibiashara nadhani vile vile. Kwa hiyo bado tunakopesheka na deni linahimilika.
Okay.
Kwa maneno ambayo yanatumika kimadeni.
Yanatumika
Kwa hivyo sina shaka kwamba tutakwenda kuwekeza kwenye maendeleo yetu vizuri kutumia hii mikopo au misaada ambayo ni ya masharti nafuu.
Wito wako kwa wanamtwara na Watanzania wote kwa ujumla, tukiwa tunatazamwa sasa hivi hapa kupitia kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele.
Kikubwa ni kufanya kazi. Serikali imewekeza katika sekta ya kilimo fedha nyingi sana, zaidi ya asilimia 350 kwenye kilimo, kwenye miundombinu. Nadhani hata huku tutafaidika na miundombinu hiyo. Na hasa wanamtwara tujiandae, hasa kwa sababu tuna vijana wengi sana ambao hawana ajira, na huu mpango wa serikali au bajeti hii inakwenda kukomboa zaidi ya vijana 3,000 na wanawake Si 3,000, milioni 3 ambao hawana ajira kwenda kujiajiri katika uwekezaji mbalimbali wa serikali, hasa katika kilimo ambacho ndio kinaajiri watu wengi.
Ndio. Hawana ajira. Kinaajiri watu
Kwa hiyo mimi naasa kwamba tujitahidi, na kwa sababu ardhi ipo ya kulima na miundombinu itatengenezwa. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo. Vinginevyo pia Mtwara huku tuna mazao ya biashara kama hivi ambayo unaweza ukafanya katika sekta kilimo, lakini ukakuza mtaji ukafanya biashara yoyote. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wanamtwara ni kwamba tujiandae hasa katika sekta ya kilimo ambapo serikali itawekeza fedha nyingi kuweza kutumia miundombinu ambayo itakuwa imetengenezwa na serikali. Lakini kuna miradi kadhaa wa kadhaa ambayo inaelekezwa katika maeneo kadhaa wa kadhaa ya nchi. Mtwara pia nadhani tutakuwa na baadhi ya miradi ambayo itawekezwa huku, na serikali itaangalia uwezekano wa kuajiri vijana au wananchi wa eneo la huku ambao wana elimu ya kutosha kufanya zile kazi. Kwa hiyo nalo pia ni jambo la kufurahia na kujiandaa katika kazi ambazo ni za miradi, kama vile miradi ya wenzetu ambao ni wa Tanga kule kutokana na bomba la kutoka Uganda, lakini hata huku kwetu kuna gesi ambayo kuna mradi wa serikali uliosainiwa majuzi wa gesi kimiminika.
Uganda. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mipango au miradi kadhaa wa serikali ambayo itafanyika katika ukanda wetu huku.
Ndio. Kwa tuchangamkie hizo fursa.
Kwa hivyo wananchi wana Mtwara wachangamkie fursa kama hizo ambazo zitaweza kujitokeza wakati wote. Lakini hata wafanyabiashara wa Mtwara wajiandae. Mheshimiwa Waziri alizungumza kabisa wa nishati akieleza kwamba kutakuwa na fursa lukuki za kufanya kazi au za kufanya kazi na mradi ambao utaletwa wa gesi huku kusini. Kwa hiyo pia wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa wajiandae.
Wajiandae. Mimi nikushukuru sana kwa ujio wako na kushiriki na sisi katika kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi ya leo.
Shukrani. Asante.
Wanamtwara na Watanzania watakuwa wamepata kufahamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiuchumi kuhusiana na bajeti hii, na siku nyingine tukikuhitaji basi tutatamani kukaa na wewe na kuzungumza at least na watu wapate taarifa zinazohusiana na masuala ya kiuchumi zaidi. Na tutazungumza mengi.
Sana.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani, shukrani. Asante sana, asante sana.
Haya, asante sana. Mtazamaji, bila shaka ni kushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, ambapo tumeweza kumsikiliza mtaalamu wa masuala ya uchumi hapa mkoani Mtwara, ndugu yetu Mussa Mziya, na tumezungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na bajeti ya mwaka wa fedha wa 2022 2023. Langu jina ni Kemal Kem, karibu tena siku nyingine.